Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za NTV jioni. Sasa tunaingia katika sehemu ya Maisha Sasa mtazamaji. Na uzalishaji wa pareto ulinoga na kuipa Kenya mabilioni ya fedha za kigeni kati ya miaka 80 na 90. Lakini mambo yalianza kwenda mrama mwaka 2004 baada ya shida kuikumba sekta hiyo, ikiwemo usimamizi mbaya na ukosefu wa malipo kwa wakulima. Zao hilo hata hivyo linarejesha umaarufu wake miongo miwili baadaye kutokana na juhudi za serikali kufufua sekta ya pareto. Kwenye Maisha Sasa tunazungumza na Wilson Mwangi, mkulima wa pareto kaunti ya Nakuru, kuhusu panda shuka za uzalishaji wa pareto nchini Kenya. George Kiru kutoka kaunti ya Nakuru alitangamana naye na sasa anaarifu.
Mmea wa pareto ulipandwa kwa mara ya kwanza nchini Kenya mwaka 1928 na kuuzwa nchi za nje miaka 6 baadaye. Wakati huo Kenya ilikuwa ikivuna zaidi ya tani 10,000 za maua ya pareto, asilimia 70 ya uzalishaji kote duniani kufikia miaka ya 80 na 90, na kuipa Kenya takriban bilioni 4 za pesa za kigeni. Uzalishaji wa pareto ulifikia kilele baada ya Kenya kuzalisha tani 18,000 mwaka 1993 kutoka kwa wakulima zaidi ya 200,000. Wilson Mwangi ni mmoja wa wakulima waliofaidika na uzalishaji wa pareto miaka ya awali kabla ya sekta hiyo kudhoofika. Ananisimulia safari yake muda tu baada ya kumaliza shule.
Nilipotoka college na nikasomea mambo ya maabara, niliweza kuingia katika kiwanda ya Pyrethrum Board of Kenya. Wakati huo kilikuwa kinanawiri sana. Experience ambayo nilipata iliniweza kunisaidia sana. Wakati miaka iliposonga, nikaona ni vyema nikuje nianzishe hii kazi kivyangu mimi.
Baba huyu wa watoto watatu alianza kuzalisha pareto kwa shamba kiasi cha ekari 1 kabla ya kupanua ukulima huo.
60 metric tons of flowers every year. Nilianza na eka 1, nikaenda eka 5. Vile tu nikaona mapato vile inakuja, sasa ndio nikazidi, sasa nikaongeza, sasa ndio nikafikisha karibu eka 15.
Sekta hii hata hivyo ilianza kudhoofika baada ya uzalishaji kushuka kutoka tani 11,000 mwaka 2003 hadi tani 250 pekee mwaka 2013 baada ya wakulima wengi kususia kilimo cha pareto na kupanda mazao mbadala. Wilson mwenye umri wa miaka 48 alilazimika kutafuta njia mbadala ya kilimo, lakini baadaye alirejelea baada ya miaka 7. Kufikia sasa ana wafanyikazi zaidi ya 100.
Nimefanya hii kazi kwa miaka 3. Hii kazi imenisaidia sana sababu nikikuja hapa watoto wangu walali njaa. Tutakuja hapa kwa tangu Monday mpaka Saturday na tunalipwa hiyo Saturday.
Kiwanda cha pareto katika kaunti ya Nakuru ni kati ya viwanda vikubwa duniani na kina uwezo wa kusaga tani 50 ya pareto kwa siku. Kwa sasa kiwanda hicho kinasaga chini ya tani 10 pekee. Serikali hata hivyo inazidi kuweka mikakati ya kufufua viwanda vya pareto nchini, ikiwemo kuweka soko huru tofauti na hapo awali.
We need the liberalization, soko huru. Na ndio sasa imefanya mmea huu uanze kurudi. Soko huru inamaanisha nini? Soko huru inamaanisha ya kwamba wewe kama mkulima sasa unaweza panda maua yako na uwe na contract na other processors.
Kenya ilijivunia uzalishaji wa mmea huu wa pareto kwa kiwango cha juu hapo awali, lakini licha ya changamoto tele, serikali pamoja na wakulima wanatia bidii kuhakikisha kwamba wanaimarisha uzalishaji wa mmea huu kufikia kiwango cha hapo awali. Tayari kaunti tofauti ikiwemo ya Nakuru imeweka mikakati na serikali tofauti kama vile ya Uswidi na Marekani kufufua na kuimarisha ukulima huu. Pareto ni mmea wa aina ya kipekee unaotengeneza bidhaa za kikaboni na dawa za kuua wadudu yasiyo na madhara kwa binadamu. Aina 17 ya pareto hukuzwa nchini na mavuno bora hutokana na mazingira bora na hali nzuri ya hewa. Kaunti 19 ikiwemo Nakuru, Nyandarua, Pokot Magharibi, Kisii na zinginezo hukuza pareto nchini. Pareto ina uwezo wa kuinua uchumi wa nchi kutokana na ubora wa juu unaozalishwa humu nchini.
Tegemeo la mkulima inategemea si ukubwa ama wingi wa maua, inategemea na the pyrethrin ambayo iko katika pareto yako.
Sekta hii hata hivyo inakabiliwa na changamoto si haba kutokana na bei ya juu ya miche inayohitajika kupandwa katika shamba la ekari 1.
Shida ambayo machangamoto ambayo tuko nayo saa hii kwa wakulima wote wa Kenya pahali uendapo ni mbegu ya kupanda. Na ndio tumeuliza na tukasema ya kwamba PPCK kwa vile wao ndio wenye custodian wa kuweka mbegu na kupea wakulima mbegu, watoe mbegu pahali wameziweka.
Mmea huu ambao hujulikana kama dhahabu nyeupe hulipa kulingana na uzito na vilevile kiwango cha dawa ya aina ya pyrethrin kwenye ua. Serikali inapania kuongeza idadi ya ekari inayopandwa pareto nchini kutoka ekari 6,000 hadi ekari 84,000 kufikia mwaka 2027 2028. George Kieru, NTV, katika kaunti ya Nakuru.
Mtazamaji, wataalamu wanasema kwamba iwapo unataka kupanda pareto kwa ekari moja basi itabidi utumie takriban shilingi 60,000. Hebu tuangazie baadhi ya takwimu ambazo tunazo kuhusiana na kilimo cha pareto. Kwanza kabisa, hizi ndio kaunti ambazo zinaongoza katika upanzi na ukuzaji wa pareto: Nakuru, Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet, ipo Nandi, Baringo, Kericho mtazamaji, na vilevile tunayo Laikipia, Narok, Bomet na Trans Nzoia ikiwemo West Pokot. Mtazamaji, pareto inatumika kufanya nini? Sana sana pareto mtazamaji, na kaunti zaidi, lakini pareto hata hivyo inatumika katika kuunda na kutengeneza dawa za kupambana na wadudu sana sana, kando na matumizi mengine yake mengi. Na kisha mwisho kabisa, iwapo basi utatangamana sana na pareto itakuwa namna gani? Kwamba utaanza kupatwa na kisunzi, vilevile utaanza kupata maumivu ya kichwa, kichefuchefu, na mtazamaji vilevile utakuwa na kupungua kwa pumzi kidogo, na vilevile utapata ugonjwa wa mapafu pamoja na ugonjwa wa pumu. Ugonjwa wa mapafu na kupata hii ikiwa ni athari ya muda mrefu kwa kutangamana mtazamaji na pareto. Kisha kuna kupunguka kwa umakini. Lakini kando na hilo mtazamaji, baada ya kuzungumza na wakulima kutoka kaunti ya Nakuru, vilevile tunapata sauti ya mtaalam. Hebu tumsikie asemaje kuhusiana na pareto.
I think we command less than 5% of the world market. Reason is one, of course, management governance issue. The industry operated for over 10 years without a board. And then, of course, that brings the element of governance. Two, farmers were not being paid. And three, there was, I call mismatch between production and the market. We were producing a lot, not matching with the market. And that one even resulted into the farmers not being paid. Over-reliance of the international market is one of the challenges that brought the industry to where it is. As we talk, we have now diversified our product market. We are now embracing the local market through value addition. We have several products that we have produced, formulated to take care of agriculture sector, public health, and animal livestock. So that whatever is produced in the country, let 50% be absorbed into the international market and 50% into the local market. The government has agreed to revert back to where we were by having over 80,000 acres of pyrethrum in the country, in the 19 counties which grow pyrethrum by 2027-28. Right now we are slow at 6,000 acres. We give farmers free seedlings because an acre of pyrethrum is 22,000 plants, and a seedling goes for 3 shillings. So how many farmers will afford 66,000? That is one of the strategies we said as a company we are going to shoulder. And that has motivated farmers. If we implement all the strategies that we are coming up with, Kenya has a potential to do 20,000 metric tons of pyrethrum annually. And that one with the reviewed prices, farmers can pocket up to 7.5 billion. And the country can earn a foreign exchange of around 9 billion. Then this factory used to have over 2,000 employees. Those heydays, We are slow as below 150. We are around 150 now. So there's huge Job creation here, if we be up and running, we can have over 5 million Kenyans benefiting, right from those who will be working in the farm, those who will be picking the flowers, drying the flowers, and even transporters delivering the flowers here. SMEs will increase.
Mtazamaji, hebu sasa tuangazie sehemu ya Je, Wajua? Je, wajua? Pareto ni kati ya mimea muhimu nchini Kenya kiasi cha kwamba ilitumika katika nembo ya Kenya. Hakuna mmea mwingine unaotoa dawa kali ya wadudu kuliko pareto. Pareto ina madhara kwa zaidi ya mara 4,000 kwa wadudu ukilinganisha na athari zake kwa wanyama, hivyo kuifanya bora zaidi katika kupambana na wadudu. Kufikia miaka ya 80, Kenya pekee ilikuwa na uwezo wa kuzalisha 70% ya pareto ulimwenguni na kuajiri zaidi ya Wakenya 200,000. Miaka ya 90, sekta ya pareto ilianza kudidimia na ghafla bin vu ikafa. Kulingana na Benki ya Dunia, bodi ya pareto humu nchini ilizuia kampuni zingine za pareto kunawiri na hivyo kuifungia Kenya nje katika ubabe wa uzalishaji wa pareto kati ya mataifa kama vile Australia waliokuwa na kampuni kadha wa kadha za pareto. Hatua hii iliwavunja moyo wakulima wengi wa pareto nchini Kenya na kuelekeza katika kilimo mbadala ambacho hakina pato nono kama pareto. Sasa wajua. Mtazamaji, baada ya kukuelimisha, naomba nipate mapumziko mafupi. Muda si mrefu narejea na taarifa zaidi, hasa taarifa za spoti. Usiende mbali.